Yakobo alipoendelea mbele na safari yake, alifika ujombani kwa mjomba wake anaitwa Labani. Akatumika hapo miaka mingi ili aweze kupata mshahara, na mshahara wake ulikuwa ni kupewa wake. Akatumika tena ili angalau wampe, asiondoke mikono mitupu, angalau apate kamshahara fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 31. Kitabu cha Mwanzo 31. Hallelujah. Mstari wa 3. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake, akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Kwamba bosi wako hakupendi haibadilishi chochote kile kwako. Mungu wako kama yuko pamoja na wewe, bado uko salama. Anamwambia baba yenu hanitazami vizuri kama juzi na jana. Akamwambia, lakini that's nothing. That doesn't matter. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote, hebu sema kwa nguvu zangu zote. Sio tu kwamba ukiwa ni mbarikiwa basi unakaa unasubiri kwamba baraka zitakuangukia. Yakobo anasema alitumika kwa nguvu zake zote. Sema nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Mstari wa 7, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Hivi unaona ni ajabu hii. Mfanyakazi ana nguvu kuliko bosi. Mfanyakazi mwenye baraka ana nguvu juu ya bosi wake. Anasema bosi yuko anamdanganya staff wake, alafu anasema lakini Mungu hakumwacha, amenidanganya mara 10, mara 10, 10 times. Zimeelezwa mara chache tu ambazo mzee Labani alisema uongo. Mstari wa 8, aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako. Yaani huyu mzee alikuwa mjanja kweli kweli. Anakuja anasema sasa bwana Yakobo, basi hamna haja ya kugombana mimi na wewe. Tufanye hivi, watakapozaliwa wanyama wa madoadoa wote watakuwa wa kwako. Sema aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Huyu ni Mungu wa Yakobo bwana. Sema amen. Mzee kuja kufika pale kuangalia wote waliozaliwa madoadoa. Mzee akasema hawa ni wangu. Mzee si ulisema madoadoa? Ndio sema mimi sikusema hivyo bwana. Mzee Labani akabadilika. Aliposema walio na milia, wewe umewahi kuona kondoo wenye milia? Yaani mzee alikuwa anatoa masharti magumu. Mimi mpaka umri huu sijawahi kuona kondoo wa milia milia. Lakini mzee alikuwa anatamka tu, sema sasa bwana sikiliza bwana. Atakayezaliwa yuko kama pundamilia, huyo wa kwako, na hakuna hata kondoo mmoja wa pundamilia. Lakini akisema namna hivyo, aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Sema amen. Sema amen. Mstari wa 9, hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Haleluya. So Mungu hakumwacha huyu mzee na ujanja wake. Haleluya. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu Nikaona katika ndoto. Natazama mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Anasema, I saw this in the vision. I saw this. Niliota ili jambo, niliota. Yaani mtu anakuta kondoo wote ni weusi hapa. Na ukisoma hiyo story, yule mzee aliposema watakaozaliwa madoadoa watakuwa ni wako, alikusanya hata wale wenye madoa kidogo aliwaondoa ili wasije kuzaliwa wenye madoa. Yaani kimsingi alikuwa hataki Yakobo aondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposema wamilia milia, yule mzee hata mwenye kamstari kamoja alimuondoa ili Yakobo asipate mshahara. Mstari wa 11. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Kama Labani aliwaondoa wote wa madoadoa na marakaraka na milia, hao waliowapanda aliyowaona Yakobo katika ndoto walitoka wapi? Walitoka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu mstari wa 13. Nenda mstari wa 13. Mungu anamuelewesha Yakobo ajue. Why was God so concerned? Kwa nini alikuwa na interest kubwa na mambo ya Yakobo? Anamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Mimi ni Mungu ambaye tulikutana kule Betheli. Unakumbuka ulipotoa sadaka ya mafuta? Unakumbuka? Sema amen. Halafu ukaahidi kunipa zaka katika kila utakachokipata, which means all those years, kila alichokuwa akipata Yakobo alikuwa anampa Mungu. Sehemu ya 10 anachukua anampa Mungu. Sehemu ya 10. Mungu ndiyo maana alikuwa na fight kwa ajili ya Yakobo so aggressively. Yaani Mungu alishuka na kuingilia mambo ya Yakobo kama vile kuna vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alijihusisha sana? Anamwambia sio kwa sababu ya Ibrahimu, sio kwa sababu ya Isaka baba yako. Anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. You are receiving blessings sio kwa sababu umezaliwa kwa Ibrahimu, ni kwa sababu mimi na wewe tuna mkataba wa zaka, tuna maagano mimi na wewe. Hallelujah. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Yakobo anajaribu kuwaelewesha wake zake waelewe aina ya mume waliye naye. This miraculous man, this man of miracles. Kwa nini maisha yake yamejaa maajabu ya namna hiyo? Kwa nini yuko namna hiyo? Anamwambia mimi kuna kitu nilifanya ili kuchukua baraka za Mungu wa baba yangu. Kuwa na Mungu mkubwa haikusaidii kama hujui jinsi ya kuchukua baraka zake na kuziingiza kwenye maisha yako.